Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together 9? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Rushaynah. Rushaynah Rui ameweza bwana kuposti hapa video akiwa anatembea tembea huku na kule akiwa nchini Dubai. Na tunafahamu asivyo yuko kula anazidi kula batala hapa na pale, pesa wanakwambia ipo. Anakwambia ogopa sana mwanaume ambaye amempeleka Rushaynah Dubai, pesa ipo ya hatari. Bugatti anaingia kama mara 30. Ndio maana Rushaynah akapata kiburi cha kusema kwamba mimi sikuenda kwa Haji Manara kutokana na pesa, hana pesa yoyote kwanza yule. Anauliza waandishi wa habari, jamani, kwani Haji Manara ana pesa? Ana pesa kawaida sana. Ana pesa ya kawaida sana. Hawezi akasema eti kwamba mimi nilienda kwake kwa sababu ya pesa, kwa sababu ana pesa ya kawaida sana. Ameweza kuposti video akiwa anaingia kwenye gari aina ya Benz na nadhani juzi pia niweza kuwaletea story kwamba alikuwa huko Dubai, alafu alikuwa amekanyaga mguu wake kwenye Mercedes Benz. So hapa ameweza tena kuposti video akiwa anatembea kuelekea kwenye Benz, alafu na caption hapo hivi inasomeka kwamba anasema kwamba achaneni na vibenzi vya kibongo, achaneni na vibenzi vya kibongo. Benzi ni hii hapa. Manake vile vigarigari vya Haji Manara ni vya mchongo tu, anasema benzi ni hiyo.
Hi. Thank you. Hi. Thank you. Hi. Thank you.
Yakaja akasema Manara atajuta kwa nini alimuoa huyu dada, ana mdomo sana huyu dada. Yakaja akasema aoneshe zake alizotafuta, sio kusifia za wanaume, kwa sababu kwamba uzuri wa karma, mwanaume mzuri hajagi mara mbili kwenye maisha ya mtu. Akaja akasema kwamba tushamchoka, angalia mambo mengine ya kufanya. Kashavuliwa chupi, basi akae atulie. Mwingine akaja akasema kwamba na hana hata miwani, ana vioo tu. Rushaynah bora alivyorudi Dubai. Atamuua Haji Manara kudadeki. Kwa sababu kwamba hapo sawa, kakutana na mkali wa kuongea. Kwa sababu kwamba kigari ana maana kigari cha kuchezea watoto ama. Mwingine akaja akasema sasa mashabiki wa Simba watapumua. Akaja akasema dada wa koto. Akaja akasema wamekutana. Mwingine akaja akasema kwamba kapata wa kufanana naye ndo aliyataka haya. Kapata wa kufanana naye na ndo aliyataka hayo. Naona bwana, so anamwambia Bugatti kwamba yeye ndo aliyatafuta hayo na sasa hivi kayapata, so atulie. Do. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema jamani, yeye semaji atazimia tena. Yakaja akasema asemaje suni ataita press, kwa sababu kwamba raha ya kuingizwa mjini hiyo, ila umheshimu sana aliyekufikisha mjini tu. Usijisahau utu unakumbukwa, ndo Uislamu huo. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyu? Naona umempeleka tena yule alosababisha Haji Manara akazimia. Kwamba naona umempelekea tena yule aliyosababisha Haji Manara akazimia. Ila maisha yanaenda kasi sana ise. Anasema kweli Rushaynah wewe ulitoka kwenye banda la uwani, leo uko the high flat. Leo uko the highest flat. Okay, so hapa anasema kweli Rushaynah wewe ndo uliokotwa kwenye banda la uwani, lakini leo hii huko majuu huko Dubai unakula bata. Ni hatari kweli kweli.
Hi. Thank you. Hi. Thank you.
Thank you. Thank you.
Mabati na misumari, nywele zinazowaka taa ndo zaaje? Najibu maswali jamani. Chelsea Shebi, si Chelsea Shebi. Princess Mobeto sina hela. Ndiyo, sura yangu ya kizee ni mbaya ndiyo, lakini ndo yangu sasa niifanyeje? Niitupe jamani? Ndo sura yangu hii nzito, nitafanyaje sasa? No way out, ndo nishaumbwa. Jamani, nywele, natangaza nywele, msijisahaulishe. Ulizeni mambo ya maana ya kuhusu nywele. Nywele, nywele kwa Emish. Tuendelee. Massage, nenda kwenye page ya Emish, uliza huduma za massage how much, utapewa majibu. Mwezi gani tena jamani? Zawadi zitakuja Wema Advocates. Niko Shinyanga. Ulioniuliza niko wapi? Ich hastaki meneja. Jamani, mbona kama maswali ya nywele hayapo? Nywele sio zangu hizi Masawe. Nimenunua kwa Emish, nimekwambia nendeni kwa Emish mkawanunulia wanawake zenu nywele. Valentine Day hiyo inakuja. Waspoilini wanawake zenu kabla hawajaanza kujispoil kama mimi peke yao. Shinyanga hii. Shinyanga tuna maua. Hata Haji akija kufanya massage atapata huduma. Shivoman atapata. Nitamuhudumia. Kama akija siku ambayo nipo atahudumiwa na mimi mwenyewe. Okay, mambo ya nywele naona yameisha. Maswali ni mengi hata siyaelewi. Sio nakuwa kama nazeeka, nimeshazeeka my dear. Ndio hiyo sura nzito unayoiona hapo ishazeeka, ndo yangu. Mtu yoyote akija nitamfanyia massage, don't worry. Fahad, nipo Dubai ndio. Nipo hapa. Nipo Dubai, ngoja nikuonyeshe kiatu changu uone jina nilipo. Do you wanna come visit? Niko hapa napiga upepo. Wakushine OG massage sifanyi mimi, lakini ukija, nimesema hiyo tarehe 14 I'll be there live, nitakufanyia chochote mteja yoyote. Hiyo siku ya Valentine Day mimi nitakuwa pale, kwa sababu mimi sina Valentine wangu. Kwa hiyo Valentine wangu atakuwa ni nyie wateja wetu. Kwa hiyo karibuni sana, I'll be there, nitawafanyieni huduma zote. Hata Ruby akija nitamfanyia, haina shida. Mtu yoyote jamani, nimesema. Fahad, nakutumia location. We got a proof here. Okay, thank you guys. Bye bye.